Huku vikosi vya usalama vya Kenya vikiendelea kuwasaka machifu watano waliotekwa nyara na wanamgambo wa Alshabaab Jumatatu asubuhi walipokuwa wakisafiri kuhudhuria kikao cha matayarisho ya ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Mandera. Zaidi ya saa 24 baadaye, hatima ya watano hao bado haijulikani. Kaunti ya Mandera ikiwa miongoni mwa kaunti ambazo zimeshuhudia idadi kubwa ya mashambulizi ya kigaidi nchini Kenya kwa muda sasa.
Karibu wachifu tano wa division wa Wargadud wakiwa wakienda kazini huko upande ya Elwak walikuwa hijacked na majambazi, na tunawahimiza security managers, and it is unfortunate there is no proper response from the Kenya Defence Force and other specialized units within and outside Mandera County.
Rais William Ruto ambaye yuko kwa ziara ya kikazi katika kaunti ya Mandera akiziagiza asasi zote za usalama kuhakikisha viongozi hao wameachiliwa huru na salama. Usalama ukiimarishwa wakati wa ziara hiyo, huku rais akiwahutubia wakazi kutoka kwenye gari badala ya eneo rasmi ambako viongozi wengine walikuwa wameketi.
Na kwa sababu hawa magaidi tumewalemea jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao.
Rais Ruto ameahidi vita dhidi ya makundi ya uhalifu akisema Mandera na eneo zima la kaskazini mashariki mwa Kenya linalopakana na taifa la Somalia ni lazima liwe na amani kama maeneo mengine nchini Kenya. Ruto amesema tayari vyombo vya usalama vinakandamiza uwezo wa wanamgambo hao na kuongeza kwamba usalama wa nchi ni nguzo muhimu.
Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli yuko area hapa. Bwana Masengeli nishamueleza ya kwamba juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya. Ilikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana, ati ndio nisikuje hapa. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera, na ikizidi naweza kulala tena, kwa sababu hapa ni Kenya. And mimi nataka niwaambie hivi, usalama ni kitu ya muhimu sana. Usalama wa taifa letu la Kenya ni ya muhimu sana. Tunapigana na wahuni na wakora na wahalifu pamoja na magaidi.
Polisi na walioshuhudia utekaji huo wanasema machifu hao walitekwa na kisha kusafirishwa kwa nguvu na magaidi wa Alshabaab waliovuka mpaka na kuingia Somalia. Polisi wakisema watano hao Mohamed Adawa, Mohamed Hassan, Abdi Hassan, Mohamed Nur Hache na Ibrahim Gabo walikuwa wakisafiri kuelekea Elwak waliposhambuliwa kwenye eneo la Bamba Olwa. Kulingana na polisi, machifu hao wanaaminika kulengwa na magaidi hao kwa kutoa taarifa za kijasusi kwa polisi kuhusu shughuli za kigaidi. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan MAICHE wa ITV.